Akaniambia mipango ya wengi inakwama kwa sababu waliwasogeza watu karibu na wakawaamini watu kama vile watu wanaweza kufanikisha mipango aliyokuwa nayo kama vile yeye alivyoelekezwa. Lakini nikwambie kitu kimoja, unahitaji bidii binafsi. Watu ni wa muhimu sana kwa sababu watakamilisha kile ambacho Mungu alikusudia uwe nacho, lakini pia Mungu anahitaji bidii yako binafsi. Kama unafanya biashara, umemweka mtu eneo lako la biashara, jifunze pia na wewe kuweka bidii yako binafsi kuhusika kwenye hiyo biashara kwa viwango vikubwa, ili Mungu aliyekupa maono ya kuanzisha hiyo biashara ayakamilishe kwa wakati mzuri. Lakini ukisema unamwachia mtu mwingine biashara yako, kuna wakati unaweza ukalia ukasema kwa nini nimefunga dua? Kumbe kwa sababu uliyemwachia hakuwa na hayo maono, ulimwambukiza tu. Sasa ili maono uliokuwa nayo, kama ni biashara, kama ni kampuni, kama ni ndoto zote ambazo uko nazo, ili ziende sawa, Mungu atakuletea watu ndio ambao watakusapoti kwenda mbele, lakini wewe binafsi yafaa uweke bidii yako. Mungu akupe hiyo neema kwa jina la Yesu. Sema amen.